Yes, olete kabisa na kidazo nkinsimba wanyikani mtakuwa kupeleza. Wanasemaga handsome boy ni sina matunzo. Sura ya masemeni, sura ya mapenzi nimehappen hapa kwenye face. Si unajua tena. Channel yangu pendwa kabisa ya Dazeni TV. Hapo mwanangu subscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa ya Dazeni TV. Hapa bwana tunapata udaku na umbea wote mjini. Chakula dhalao kabisa. Leo bwana niko pande fulani hivi za Kibaha Kontena, niko na champion, wasaka champion. Oya mwanangu, mambo vipi?
Kama kawa.
Watanzania wanataka kujua bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Bakari Championi Majanga.
Wamwita Bakari Champion Majanga. Hapa Tanzania wanataka kujua huyu champion wa nini na unashughulisha na nini mpaka unaitwa champion?
Mimi championi ngumi ya kupigana, napambana ngumi. Kama najua, wenyewe najua nachokifanya.
Yes, champion bwana huyu. Champion yule majebu malaiti, ukipigwa kidevu umelala. Yaani huyu jamaa anapiga ngumi kama cheleani au kama daftari inapigwa upepo. Yaani unashangaa ushazima. Sasa nataka kujua kwamba mpaka sasa hivi umepambana mapambano mangapi?
Mpaka sasa hivi na mapambano manne yote nimeshinda, sema tano nimepitia kwa pointi.
Yes, amepambana mapambano manne yote amempiga mtu kidevu. Alafu pambano moja tukapoteza, ila amepoteza kwa point. Yaani sio kwamba alipigwa wala nini, yaani amepoteza kwa point. Yaani ambaye misuli ya moto. Watu wazuri eh. Champion bwana ndo huyo. Mimi na mblandi tu, sijajua yeye mwenyewe anasemaje. Bwana champion ni mmoja wa unajua msuli mnene huo. Nataka niingie kwenye masuala ya kupigana huko.
Kabisa.
Si unajua watoto wazuri napenda body. Bwana we champion katika mazoezi yako ili uwe fiti zaidi, huwa unazingatia kitu gani na kitu gani?
Nazingatia nini sana pumzi muhimu, yaani lazima pumzi championi. Alafu cha pili uwe na mazoezi ya miguu, shamba na mwili wako championi, yaani kwenye ngumi usumbuki sana. Pambana hakika na mwili wangu.
Okay. Ukizingatia hivyo unakuwa una uhakika na unachokifanya. Championi, nasikia kuna vyakula ambavyo unabidi umaintain ili mradi championi uwe fiti zaidi. Je, ina ukweli kwamba kwanza championi uwe unakula sana au unataka uzingatie vyakula gani ili mradi uwe fiti zaidi?
Vyakula inategemea kwamba mwili wako unatakiwa ule kilo ngapi.
Ah, vyakula inategemea.
Inategemea unatakiwa ule kilo ngapi, na kila inabidi ukate kilo, wengine inabidi kilo iongezeke. Kwa hiyo mwenyewe kabisa ujimaintain kilo inakuwa vipi, kilo iongezeke au ipungue.
Okay, sawa. Unabidi ujimaintain ili kilo yako iongezeke ama ipungue. Huyu ndo champion bwana anaongea. Mimi bwana, katika ulaji wangu bwana, mimi napenda sana mambo fulani. Mambo ya kwichi kwichi. Yaani kuna mimi wiki moja tu mwanangu mimi nakonda. Nasikia watu wangu ngumi bwana nini kwamba masuala ya kwichi kwichi inabidi kutoka mna maintain yani. Ah, sijui ukweli au uongo.
Aya, hilo swala ipo, sio la ukweli. Si mbona kama sisi hapa machampioni kwa majini na kati ya miezi 3 sio hilo kuna kipengele yani ukiona bullshit inaonekana sio ya mrefu.
Ah, kule oya dazi na sambo msilo masemeni naweza kweli kuto kuchikuchi siku moja nasikia naumwa. Oya wanangu, mimi nataka nibondia lakini masuala ya kuchikwichi hapo kama litanipitia pembeni hivi kwa sababu moja ujue ninakula ninashiba alafu si unajua tena. Yes, champion bwana. Watanzania wanataka kujua mitandao yako ya kijamii ili waweze kukusupport na pia wanataka kujua mapungufu gani unayo au unasapotiwa ama hujasapotiwa ili Watanzania waweze kukusaidia. Unataka kuambia nini Watanzania?
Cha kuambia Tanzania sasa hivi bado sina mdhamini, bado nipo napambana mwenyewe na kocha wangu, napigana juu chini ili nipate wa kunipa nguvu na sisi tusogee wenzetu na sisi tujulikane. Yeah.
Champion anakwambiaje? Sasa hivi anapambana yeye na kocha wake. Yaani hamna mtu wa kumshika mkono. Yaani anazungumzia kwamba kuna mtu adili aje kuwekeza mtonyo ili champion aweze kwenda na South Africa, Kenya, Uganda, Marekani, apite boda zote. Na champion bwana anapiga mkono kweli. Ingekuwa ndo naanza kusema bwana wewe kuna ngumi tatu nne hapo tuzirushe, ningemwambia bwana uwanja mdogo kwa sababu mimi napiga ngumi kama kinanda. Oya, wewe unanisikia time hii management hapo unaweza kumsupport jamaa yetu hapa. Naomba unicheki namba za simu hapo nipo juu. Na yeye championi naomba utaje namba za simu ili Mtanzania akitaka kukusupport akupate.
Namba zangu za simu 0719 07 87 19 25 52.
Oya ndugu yangu, namba ya simu umesikia hapo ya champion.
Rudia tena.
Mimi hapa namba yangu ya simu ni 0685 100 168, hapo ndipo umenipata kabisa. Champion bwana kaongea kidogo kidogo, ila nataka yeye aongee kwa sauti kama nilivyoongea mimi zaidi na zaidi. Hebu waambie namba yako ya simu, Tanzania nataka kusikia. Nyewe machampioni sauti yenu kwa ndogo, ila miguu yenu inapiga sana.
Ya, hapo kwa namba yangu ya simu 0687192552. Narudia tena 0687192552.
Yes, huyu ndo champion. Hapa ndo pindi letu la kijanja tulisema tunampa interview moja mambo ya kibabe kabisa. Uone taji kumsupport huyu jamaa kwa ngumi. Upo Temeke, upo Zanzibar, upo Kenya, upo Uganda, msupport champion wetu kwa hela, kwa mawazo, kwa kila kitu ambacho unataka kumsupport jamaa. Wewe cheki mimi au mcheki mwenyewe ili uweze kumsupport pale alipokuwa amekwama. Mimi ndo Dazi kisima nyikana na puleza sema handsome boy sema tuzo. Sura semeni. Hapa ndo na hapa na hapa mjini. Unataka kujua sura la dharau? Unataka kujua cheko? Hilo ndo cheko la dharau kabisa. Mimi nasema hayavumi hayavumi, wakivuma ujue hawamo. Mimi nasemaje? Ukizingua na kuzingua, na ukileta ujinga ujinga na kufu. Malizia.